Nataka yeye. Take care. Nakupenda.
Mkali wenu na dadangu hapa mrembo kabisa.
Sio dada yangu, sema shemeji Grace.
Eh?
Grace.
Ni shemeji?
Mwanzo kulikuwa anaitwa Grace Vevo.
Eh.
Sasa hivi Grace mkali.
Grace, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Umejisikiaje?
Safi tu.
Mimi nashangaa leo tena mmekuja na mkali wenu, umekuwaje?
Ah, ndo hivyo tena.
Wewe juzi ulisema umjui.
Tumetafutana. AliniDM akanitumia picha.
Eh. Ndo?
Nikamwona mzuri.
Sasa leo ndo umekuja naye kwenye gari.
Eh. Kani
Mkali vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Alisema hakujui.
Huenda mtu kweli sana kwa anajui kweli kabisa na mimi sija kumuona naye. Lakini ile interview kikweli nilivyoona nikasema, dada nijui mimi nilivyokuwa handsome hivi na dawa zangu zinafanya kazi. Hakuna kitu ambacho kinauma sisi wanaume kama vitu viwili duniani. Kwanza kuambiwa na mwanamke hujanifikisha, yani unataka kufahamu na mwanamke anatenda afu anakuambia hujanifikisha, inatuma sana. Au mwanamke anakuambia sijaridhika.
Ewe.
Inauma. Afu cha pili, hakuna unajua sasa huyu mimi ananijua afu anakuambia yule mbona simjui? Siwezi kudate naye, wewe inauma. Oh, nimepambana. Wallahi wanangu nimepambana. Ile interview nilivyoiona, watu kibao wamenitumia mwanangu, watu kibao, wewe mkali yule vipi? Anatafuta kiki au vipi? Nikasema jamani, huyo msichana ni mzuri. Unajua, kamtafuta dola ngambia naomba mganga wako. Huyo hapa mtoto.
Vipi lakini? Unajisikiaje mkali kwa
Mimi nilisikia vizuri. Huyu msichana mzuri sana. She's so beautiful, mzuri, mambo yangu kabisa, ana nyama, tabasamu lake, alafu zuri kanikuta I am single, I'm ready to mingle. Kwa nikasema mama nataka nini? Kwa hiyo tangu asubuhi tuko wote na leo tumekuja kwenye birthday, na ndio birthday girl. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa. Mwingine hata tukasema
Grace? Mweusi huyu au kama mweupe?
Handsome.
Handsome eh?
Eh.
Kweli? How do you feel kuwa naye?
Vizuri, ana lips nzuri.
Kweli. Mkali.
Mi handsome live kwenye mitandao ya kijamii ni mbaya, lakini live mimi ni handsome.
Lakini ile ilikuuma, ile interview ilikuuma.
Ile iliniuma mwanangu. Mpaka nikamDM nikamwambia na afu haikuniuma. Lakini wakati mwingine sometimes Mungu anakuletea mke mwema kwenye njia zake. Sio kila njia mbaya ni mbaya. Ndio maana tunakuja kusema njia za kwenda mbinguni nyembamba. Sasa unajua huyu anaenda kuingia mbinguni lakini anaingia.
Kweli. Leo ni birthday yako na umekuja hapa, naona kule kuna warembo wengi. Kwa nini umejisikia kuwa wazi na Grace kujiachia naye?
Kwa sababu kitu pekee ambacho vijana wengi wanafeli kuamini au kutamani kuona kila mwanamke mzuri anaweza kama girlfriend wake. Mimi ndo mchekeshaji pekee ambao unapendwa na wasichana wengi sana wazuri, lakini sio wapi ile ruksa kusema kila msichana mzuri nilale naye. Hapana. Brother, kuna maradhi mengi. Mimi nimeingia katika mchezo wa ngumi, inahitaji physical sana. So, alafu chingine kila unavolala na mwanamke kuna majanaba, manuksi yanaingia. Unajua sasa hivi wanawake sasa unajua. Kwa hiyo ukimpata mwanamke mmoja, basi brother yule tulia naye. Vijana wengi tunachelewa, huenda tukafanikiwa lakini tunachelewa kufanikiwa kwa sababu ya kubadilisha sana wanawake, huu nuksi wanawake, oh, wanawake wana nuksi mbaya kuliko sisi wanaume. Ndio maana akifariki wanawake wananuka sana kuliko sisi wanaume. Ila kwa mama, jamaa labda sijui. Nitatafuta milioni 500 kwa shida na raha. Nimpe mtoto.
Umetokea kumwamini haraka sana lakini.
Brother, mimi nikimwona mwanamke hivi nikimwangalia hivi usoni, najua huyu ni msichana mdogo sana mzuri, alafu huyu akipenda analia brother. Huyu akipenda analia. Nisikize mimi nakwambia, alafu mimi najijua brother. Mimi handsome, alafu mimi makonde.
Kumbe na wewe vitu vyako eh.
Hivi? Wewe brother, utakuja kuniambia mimi.
Vipi umesema umependa sana nini kwa mkali?
Lips, alafu pia leo kanionga hela nyingi sana.
Kakuonga?
Eh, kanionga hadi nguo yeye ndo kanunulia.
Penzi bado lina siku mbili tu. Hongereni.
Eh, asante.
Wewe umependa nini kwake mkali?
Yaani napenda kila kitu kutoka kwake. Yaani nikisema ati nimependa pua, akiwa toinyo mwisho wa siku itakuwa changamoto. Lakini nimependa kila kitu kutoka kwake. She's so beautiful and she's perfect. Bigi bigi, heavy heavy, nyama nyama mambo yake.
Wasanii wenzako vipi? Huoni kama umeingia kwenye vita ya pili?
Unajua cha kwanza ukiwa na mwanamke mzuri, usiamini marafiki zako, muamini mwanamke wako. Mimi namwamini mwanamke wangu. Ukimwamini mwanamke wako hata akitongozwa na marafiki zako, yeye akikataa hawezi kubakwa. Ila kama muamini mwanamke wako, marafiki zako akimtongoza, basi inakuwa rahisi sana kumpata. Kwenye mahusiano watu wengi wanafeli, wanakuwa mwanangu wale washikaji zangu mimi nawaamini, washikaji zako sio sawa. Mke wako kwanza.
Yaani wanawake watutengenezee set trust za kuamini. Wanakuta, wewe mbona mimi uniamini hasa sikuamini kwa sababu matendo yako mabovu. Mimi siamini mshikaji wangu kwenye dem kwa sababu washikaji na nini, lakini mwanamke ni mzuri. Eh? Ah, yule mwanangu, yule Makabila ndo msanii malaya kuliko wote. Hapa yeye bado yangu kaingia na mademu kama sita. Wewe! Kaingia na mademu kama sita kaniambia watangulize. So mademu walikuja wale wewe nani? Mademu za Dula.
Kumbe.
Ah, kaka, mimi mbea.
Okay. Una nini cha kumwambia huyu binti leo ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa?
Wewe ni msichana mzuri sana. Isije ukatokea hata kesho na kesho kutwa tukatengana ukatumia uzuri wako vibaya. Kwa sababu wanawake wengi kitu pekee ambacho wanaferi ni kuamini mimi mzuri, sistahiki dhiki, au mimi mzuri kila ninachokitaka basi nipate kwa wakati. Hicho ni kitu ambacho kinasababisha wanawake wengi wajiingize kwenye kujiuza. Kwa sababu ukishaanza kuamini kwamba mimi I am very expensive, au ukianza kujua mwanamke mimi sistahiki dhiki, basi hapo ndo hatua umalaya unaanza. Amini kwenye kile unachokuwa nacho. Sisi tumetoka katika mazingira ya tunakula tunachopata, sio tunachotaka. Wewe ni msichana mzuri sana. Utakula na mimi kinachopatikana na sio utakachopata wewe.
Mkali.
Baba, nakenua kutoka mono ule
Unapambana hivi karibuni wewe?
Ah, master, boss, napambana mimi sasa hivi? Hapana. Basi.
Hauna eh?
Sina.
Kwa upo huru.
Niko full free. Na hivyo.
Ehe. Wewe ulikuwa unasema mweusi huyo.
Nampenda na kifua, mambo yangu kabisa.
Mambo yako kabisa.
Au ni shati.
Ulikoje?
Alafu mimi nilikuwa sijui kama anacheza boxer. Yaani hayo ndo mambo yangu hayo.
Okay. Kwa sasa hivi ulimwengu ujue kwamba
Baba mtu.
baba mtu kweli. Basi Mkali, si tukushukuru wewe, tukuache kwanza ukapokea wageni, tupe dakika moja tu.
Mimi na namuamini, ndio maana nawaachia. Namuamini ndio maana nawaachia. Sio waamini ninyi mbwa. Mino, huyu kameramani huyu mpumbavu unamjua. Huyu. Baby, take care. Nakupenda.
Grace, baadhi ya watu baada ya kuona hichi ambacho, baada ya kuiona hii interview ukiwa na mkali wenu, wengine wata comment tofauti, wengine watasema mbona kumbe huyu binti ni binti mwepesi kiasi hichi, mwanaume ambaye katoka kumkataa juzi tu kasema hawezi kuwa naye, leo yupo naye, inaonekana huyo binti hajatulia, au unawaambia nini?
Mimi nimetulia, lakini pakia kwa pesa.
Oh, mkali ana pesa.
Ana pesa bondia yule, alafu pia ni msanii. Kwa hiyo mimi nimeingia pale hela. Si nishasema jamani nina asili ya Upare, Uchaga hapo katikati na Uhindi. Si nimesema? Hizo kabila zangu zote hizo zinahitaji pesa hizo.
Okay. Lakini mkali wenu unamjua vizuri?
Tutajuana mbele ya safari. Kwanza hata mapenzi yetu yataenda kimkataba. Yaani mimi na yeye tutaingia mkataba. Mpaka sasa hivi bado hatujafanya chochote. Umeelewa? Kesho tumepanga tuanze kufanya taratibu za kutaka mkataba.
Sasa mjafanya chochote wakati anasema tangu asubuhi leo upo nyumbani kwake.
Si kanipitia. Kanipitia nyumbani kwangu, kaniambia twende nikakusuke. Oh, nywele mpya hii. Twende ukasuke, twende ukanunue nguo hivi. Anaanza maandalizi kwanza. Afu ndo kinakuja chochote kitu.
Leo ni birthday yake, kuna chochote umepanga kumpa?
Bado hajatia hela sana. Akitia hela sana nitampa zawadi. Bado hajatia hela sana. Mpaka sasa hivi katumia kama milioni 4 hivi.
Okay.
Kwa bado ni hela ndogo.
Sawa sawa. Mkitoka hapa wewe unaondoka na nani?
Mimi naondoka na zangu nyumbani. Tutakutana kesho asubuhi kwenye taratibu zetu nyingine.
Mara ya kwanza anakuandikia message DM, alikwambia nini?
Labda nisome. Aliniambia naomba nionane na wewe sijui kitu kama hicho.
Ile ilikuwa juzi au?
Ni juzi, jana pia kani text sana tu. Kwa hiyo leo asubuhi nikaona hebu ngoja nimpe chance kwanza kidogo.
Okay.
Kwa sababu alianza kutuma 500,000 akaniambia jiunge vocha. Nikaona kama mbona kama kuna hela hapa. No.
Okay. Kwa unamuona yuko serious kwenye mahusiano?
Sina uhakika lakini nitawaambia.
Wewe uko serious naye?
Userious unakuja baada ya hela kutiwa nyingi. Jamani, hivi mnasahau kitu ambacho nataka kuongea. Mimi napenda hela. Kwa hiyo pesa ikiwa nyingi ndo najua hapa penzi lipo, hapa penzi hamna.
Lakini wewe ina maana huwezi kumpenda mkali wenu kama mkali wenu, bali unapenda pesa zake.
Anampenda yeye na pesa juu napenda pia. Yaani nampenda yeye na pesa zake.
Lakini kuwa serious, baada tu ya kuonana naye live, ulimuonaje? Ni mkali yule ambaye ulikuwa unamuona kwenye TV na kwenye picha, au umeona kidogo kama
Hamna, mimi nilichogundua picha na video zinamuonyesha vibaya. Akiwa live ni handsome jamani.
Yaani wakati namuona tu roho ikanifanya pa. Kaona mbona kama vile hela sitaki tena, namtaka mkali hapo.
Ndio.
Ni mzuri.
Alishakutambulisha marafiki zake?
Ndio kaanza kunitambulisha moja moja hapo kwenye birthday.
Hapo kwa kuonesha nani?
Kanyosha wengi, majina sijakariri. Siwezi kuwakariri kwa siku.
Unamjua Morapa?
Nimekutana naye pale.
Shemeji yako?
Shemeji yangu.
Sura yake unaiona?
Msinichonganishe na shemeji.
Nisikuchanganyisha na shemeji.
Msinichonganishe na shemeji.
Okay. Kweli? Okay. Sawa, ukoo wa wakwe unauona ukoje? Yaani marafiki na ndugu zake.
Ndugu zake wapo wengine, yani wote ni wazuri tu. Hata Morapa pia ukimwangalia kwa jicho zuri, unaweza ukamwona mzuri kweli. Hana ubaya wa kutisha jamani.
Kweli eh? Basi sawa, tumeambiwa wewe ndo birthday girl, tukuache basi ukatulie.